Kundi la wanawake na vijana ndio nguvu kazi kubwa na nguzo muhimu ya uchumi wa taifa letu. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hili, serikali inaendelea kufanya jitihada za makusudi za kuongeza ushiriki wa vijana katika kilimo pamoja na wanawake. Miongoni mwa jitihada hizo, kama ilivyosemwa hapa na mawaziri, ni kuanzishwa kwa programu ya miaka 8 inayoitwa Jenga Kesho Iliyo Bora, au kwa lugha nyingine Building a Better Tomorrow. Hadi sasa vijana waliokidhi vigezo wapatao 812, wanawake 282 na wanaume 530 wanaendelea na awamu ya kwanza ya mafunzo ya kilimo au kilimo biashara katika vituo atamizi 13 ambavyo yanatolewa kwa kipindi cha miezi 4. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, vijana hawa watapatiwa mashamba yenye kufikia hadi hekari 10 kulingana na aina ya mazao wanayokwenda kulima. Mashamba haya yatakodishwa kwao kwa miaka 66. Hii ina maana kwamba maisha ya vijana hawa yatakuwa pale ambapo mashamba yao yatakuwepo. Wakati huo huo, serikali inaendelea kuwatafutia wawekezaji au kuwatafuta wawekezaji watakaonunua mazao yatakayozalishwa katika mashamba hayo na kuyaongezea thamani. Wawekezaji wa ndani na ikibidi pia wa nje ya nchi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.